Hawajaoa, Bwana wasimamishe watumishi wa
Tumika, fanya kazi. Mwanamke mwenye anajua kutumika hawezi lalaga na njala, hata bwana yake kwa mlevi ya kutembea na chupa ya chema mkono. Mwanamke utakula kila kitu yenye unapenda. Amen. Tumika. Ulimwengu ya roho tunaishi maisha ya mbinguni mbinguni, kwa sura, kwa mwili wanatuona tuko kudunia, lakini katika ulimwengu ya roho tuko juu. Amen. Mungu atubariki na Mungu atuwezesha. Tumepona kutoka hukumu wa milele. Mapasho kwa Mkristo anayeokoka au mapasho kwa yule anayeokoka katika wokovu yake. Kitabu ya Methali sura 6 shairi yake ya 9 tunasoma. Ndio anayepata karibu.
Kitabu cha Methali.
Ndio.
Ndio, tunasoma kitabu cha Methali sura 6 mistari yake ya 9. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utalala hata wakati gani wewe mvivu? Utaamka wakati gani katika usingizi wako? 10.
Ndio.
Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja mikono kidogo, kupata usingizi kidogo. 11.
Acha pale. Ndio, tunakaa chini. Amena. Tumepona kutoka hukumu na tumesamehewa dhambi na tunaishi na aina ya watu, tunaishi na watu, tunaishi katikati ya watu, na wakati tunaishi nasi tumekuwa vile na hitaji. Amen. Hitaji ya kwanza mtu anakuwa nayo, mtu amekuwa na kinywa. Kinywa yanaomba chakula kila siku. Amen. Na tumbu iko wema yenye pana na meresi. Anahitaji ya kukula nyama, sombe, surupi, viti, bomu, kuku, kila kitu. Tumbu iko kazolazola, hana meresi. Akikula nyama, akikula kuku, akikula ng'ombe, akikula kondoo, iko wema yenye pako na ziba. Amen. Hapa una mapasho. Wakati umeokoka, umewekwa kunjia, una haki ya kutumika. Amen. Kutumika, kufanya kazi ya mkono. Una haki ya kulima shamba, una haki ya kuchimba oh, kwa sababu kani umeokoka. Hapa wakati umeokoka, ujua hivi mwenye amekuokoa vile alitumika, alifanya kazi. Amen. Alikuumba, aliumba wewe, ipo alikuwa kazi, anaumba wewe, ipo alikuwa kazi. Ulitengenezwa na nini? Udongo, hii poussière, ukapuziwa pumzi ya uhai. Ndiyo wewe una haki ya kufanya kazi za mkono. Sema nitafanya kazi ya mkono. Wokovu umeokoka haizuia wewe usitumika. Maombi haina sababu ya kuzuiza wewe usitumika kazi za mkono. Umeokoka au utasema nimeokoka, Mungu atanikulisha miujiza. Amen. Mungu atanikulisha miujiza. Ni terme tulikuwa nasikia kukanisa ya zamani, ninakulaka miujiza. Amen. Nani katikati yetu hapa asitumike Asilime shamba, asichimba ore, asifanya kazi ya kibombele, akala tu hapa, aomba tu hapa, afungula njo kinyo, Mungu tupate ugali mmoja kukinyo yangu. Utachunga mchana mpaka magharibi, njaa yeko kutumbu yako itakia na tu nafunga tu kinyo. Amen. Kwa mwisho wetabakia macho macho na kuanja suivi yenye pana na misingi. Amen. Kufanya suivi yenye pana na misingi. Kuna watu wengine katika kutaniko na watoto wa Mungu wanabeba uvivu yao juu ya Mungu na kusema hivi, mara hiyo sio Mungu naongea na yeye, iko sauti ya uvivu iko naongea, mimi Mungu ninasema usitumike. Bakenda chunguza ile sauti na Biblia, iko sauti ya uvivu. Amen. Sauti ya nini? Uvivu. Nasema omba sana, omba sana. Efeso sura 5 shairi ya 16 aya yake, komboa wakati, komboa wakati. Maombi kuwa ya una wakati. Hapa kurevei tunafika, tunafanya kila kitu na wakati. Unafika kunyimbo ya rap haiko vizuri. Rap vile ya waimbaji ikwaka saa 2, saa 3 kule umeacha mwanamume mwenye kumupagani mwenye nakuwaka na njaa makali, wakati unarudia kutoka hapa kumwingine na saa 3 na yeye alikuwa na njaa, akitia akiwakisha masikio yako na makofi, utakuwa nasema uko unapata majaribu juu ya Yesu. Huko katikati ya wenyewe wanakomboa muda au huko katikati ya wenyewe wanapoteza. Pale ukipata makofi kwa mpagani anafanya makosa, anasaidia wewe, anasomesha wewe, kesho wewe usifanya hivi. Amena. Ukiwa dirigeante keshe usikuwa na kitu Mungu anafanya tena wa mama, fanya kila kitu na wewe vile inawezekana. Uko dirigeante, uko deshe, inawezekana wewe enda kunyimbo, wewe pale acha franga ya chakula kwa mwanamke. Ukifika kutoka huku anatomboka na wewe juu ya franga ya chakula. Yeye anafanya kosa, anasema haki. Mkristo iko mwenye amekomboa muda kwa kila kitu, kwa sababu anaishi na watu kumazingira. Mume ko pale, watoto ko pale, mke ko pale, familia ko pale, iko watu wenye wako na njaa. Amen. Mulianjanaka na muko wawili, mume na mke. Siku ikaendelea, mkaongezeka, matabisi ikaongezeka, moja zawadi mtoto ya kufata mbili mtoto. Hata mama amerudia na mwili mzito, mtoto anaenda kwa ulimwengu kule kule, ye vile ye kuna kula. Amen. Inaomba wewe utumika, ufanye kazi ya mkono, usibeba uvivu yako juu ya Mungu na kudanganya na jina ya Mungu. Mara hiyo mimi nasikia sauti Mungu anasema mimi situmika haki tu. Mambo yanaweza kuwa, lakini iko kazi inaweza kuwa kila siku au kila mwezi au kila saa. Tumika ile Mungu akisema wewe usitumika, inaomba ufika na ufunue ile karibu na watumishi, bachunguza vizuri, baona kama inatoka kwa Mungu, bachunguza na Biblia, batia we taratibu. Amen. Baweka we lima ukuwa wima. Inawezekana inatoka kwa Mungu, inawezekana iko wewe unaongea na wewe, sio Mungu. Kama anaongea vile ni vizuri, pale anajua jinsi atakutunza. Watu kama na ile ataanza kujisa karanga, kwa kuwa akili yake anavamiwa na uvivu, miguu yake anavamiwa na uvivu, mwili yake mzima. Watu wamtenda hata kunjia yuko na ujisa karanga, utakuta tu yuko na lala, kwa kuwa kwa akili yake iko uvivu, yeye anakuraja kutumika. Amen. Nani anapenda yeye tumika tena? Tuchapa mkono kwa utukufu.
Mungu atabariki na ile kazi itakomea, itaongezeka, itaongezeka kila siku. Tumaini yake iko kazi ile ndio itaendelea. Mungu je jaruzo chimaranziliro azenjika kanisi dimba. Amen. Kusinzia kidogo, kulala kidogo. Amen. Kulamka. Mungu je akiona kiliana ongezeka juu ya mwenzake, roho ya wivu na anja, manunguniko na anja. Amen. Apata imani, tumika, ikiwa taka vile ile itakomana, itaongezeka. Heshimu Mungu na sehemu ya enye unapata kidogo. Amen. Amini ile kazi ninaanja itaendelea, itakomaa. Watu wengine tunauliza na si kanisa hivi, kwa kuanja kazi wewe unapendaka uko na kapitali ngapi? Katikati ya wamama tunataka mambo wamama na kazi mingi, wana pesa za kidogo kubwa. Zero wewe uko pale, unakuwa uko na pesa ngapi? Au bwana yako aletio pesa ngapi kuacha naye kazi ya mkono? Nika adiri jini bambu thi inga capital le thi nari na inga chizo de. Wengine wanasema $100, mwingine nasema, okay. Ndio. Chapa mkono na vigelegele kwa utukufu wa Mungu. Ile uko naye tu, amini, unapoanja chochote itakomaa, maana mkono ya Mungu iko juu ya ile yenye unaanja. Amen. Sema na mwenzako, sitakopeshaka matoleo na mtu. Wengine ndio wanaenda kanisa, kinda ni baka matoleo ngane kwa madho. 1000 francs, 2000 francs, 500 francs, ile inatia watu wengi hata kwa siku ya Mungu utaona watu wanalongana kumulongo 500 francs na cha. Eske bei ya Mungu iko 500 francs? Kumembe ya mashukuru 500 francs na cha. 500 francs. Mungu akusaidia, siku ingine itaanja 5000 francs, 10,000. Hata ile yenye uko natoa, toa na imani. Nitasema na hii siri moja. Kulikuwa kwa wakati moja mke yangu wakatosha kutoka kwangu juu ya dot. Mimi nakimbia watumishi wa Mungu, nasema ndugu, nisaidia mie. Mabale kwa kituma baro makale njimba, magone baba de namba maduhuro. Tutafanya je? Watumishi wanasema wanafanya mzuri, nasema wote watasaidia mie. Hapa nitakopesha na mita kitu moya fulani. Wanasema weye, banafanya mzuri, ile iko haki yao. Nasema igba maleta za hariba zile wanasema watu pale inatobola kwanja mimi moya. Nitafanya je? Mungu anafundisha mie, anafundisha mie, anafundisha mie. Mimi napata akili moja, roho ya Mungu akaniangazia, mimi naanja kazi mpya yenye watu hapana fikiria. Kazi moja iko ku Amiongo kule, kulikuwa na majiwe ya nyeupe nyeupe, wanaitaka na lugha bichu. Ninapata marteau kubwa wanaitaka buda. Hapa ilikuta na wangani wanaanza kujenga matériaux. Amen. Pavement yote walikuwa wanafanya na nini? Ninaenda kule ninavunja vunja ile maibo, ninavunja vunja, niko navunja vunja. Ienda fika hata stade moja, mkono namenyeka. Amen. Mimi navunja vunja ile maibo, benne ikifika benne moja ndio ilikuwa 15 dollars. Mpaka Mungu anapasula na mimi njia. Mimi naamini siku ingine Mungu analetea mita tige ndani ya ile maibo. Amen. Miko nakula, miko napika chakula, mikula. Mke anaenda kwao, miko napika Chakula mikula mbaraka yangu ilikuwa ya mzuri, ipalikuwa ya kulialia, ipalikuwa ya kufanyafanya suivi. Watu tu wakifika wanakuta mimi napika angira na nyanya na ukali iko pale, kila kwenye mimi nataka mipika mimi nakula. Hata mkeenda kwao akienda angalia mie chakula iko pale, mimi nachamuza, mimi naleta ye kula vile ingine. Amen. Mungu akaniwezesha, ninapata ndani ile yote. Mungu ananisaidia, Mungu ananiwezesha, ninamaliza ndoto yote. Amen. Sauti ya uvivu njo naongeaka ausini baikale kale batemba ausini basini barachuko bijo baroniza de chuyare. Mungu afungue macho yako muone njia. Amen. Mungu akanisaidia, mlango inafunguliwa. Niko nafuna nguo yangu, niko na repasser nguo yangu. Nikifika asubuhi ku réveil, niko natoka pia, tunaenda kuinjili, kila mambo vizuri. Mungu afungule ile njia. Ilikuwa kanini? Mtoto wetu mmoja alikufa, watu wakafanya usaidizi fulani fulani wa rafiki, nilibakiaka na 6000 francs. Ile ndio ilikuwa mwisho ya franga kumkono yangu. Siku ya tatu moja sina papa Enoka Emanueli kwa mtumishi mmoja, wengine wanamjua, anazaka haona kupunya. Ninakamata ile si ninaenda kutoka habari njema, tunarudia asubuhi, ninachukua ile pesa, nasema hivi, Mungu wewe kwaka Mungu mkubwa, hakuna neno yenye iko gumu kwako. Pesa yenyewe mimi nabakia naye yele tu, ile mimi napeleka kwa mashukuru, kama iko njaa, kama iko nini, maneno yangu yote naona wewe, na mimi najua hapa mulango itakuwa wazi kwa kila mambo. Mimi naenda kumkini, mimi nakamata ile 6000 francs, mimi pana simama vile yulu, mimi napeleka kumembo ya mashukuru. Mimi naamini kutoka pale njia inaanza funguliwa. Mimi naamini hivi, mimi namaliza dot ya mama yote, mimi nafanya mariage civil. Ile niko naongea kwa roho yangu wakati niko napeleka sadaka mali, mimi namaliza yote, mimi nafanya civil yote, na mimi ngali mimi nabakia na ng'ombe zaidi tano. Mimi naamini kutoka kule, mimi narudia kupa, mimi nakaa, mimi nashukuru Mungu. Kutoka siku ile ndoto kabadilika. Mama alikuwa kwao, alirudia kunyumba. Mimi nimaliza dot, mambo ilikuwa ile mambo ikatimia na iko tu hivi. Amen. Kwa maneno mengine, musikilizana tu na Mungu. Amen. Musikilizana tu na Mungu. Maneno ingine iko vile maombi. Maneno ingine inaomba nini? Imani. Kujamaa yetu watu wakianja kazi, kazi ikiendelea, wakati mmoja pesa naishaka. Pesa yako sehemu ya Mungu iko ndani. Tumika, uamini, itakomaa, itaendelea, utatoa malipuko, utatoa FTSM, habari njema itahubiriwe, nawe utavala nguo kufatana na ile yenye uko nafanya. Amen. Tunasikia ile tumika, fanya kazi. Mwanamke mwenye anajua kutumika hawezi lalaga na njala, hata bwana yake kwa mulevi ya kutembea na chupa ya chemani mkono. Mwanamke utakula kila nguo yenye unapenda. Amen. Tumika kanisa. Watu wanaweza kosa mwae kwa sababu watu wamefika hapa. Wakati tumefika imekuwa kama na fuso fuso na bebaka namna gani? Kila kitu, kila kitu, lakini neno la Mungu ndio inaweka mambo ikuwa wima. Amen kanisa. Mungu akusaidia, Mungu akuwezeshe, Mungu akutunza, ujue ya kuwa una haki ya kutumika hapa hata asubuhi asubuhi. Kati yetu hapa nani pana tumikaka kweli? Yena tafuta yetumika, usisikie haya. Leo ni siku yako, na inawezekana iko siku Mungu anaenda pasula na wewe njia kwa maneno mpya, ushuhudie sawa na mama mwenyewe alianja na 30,000 francs. Nani anapenda kazi? Wewe unapenda kazi?
Wewe unapenda kazi lakini wewe pana na kapitali ya kuanja. Amen. 10 000 francs huwezi anja kazi. 15 000 francs huwezi anja kazi. 5 000 francs huwezi anja kazi. Amen. Sasa wewe unapenda kapitali kuwa ngapi? Mimi nitagundua na nyinyi siri moja, siri ya kwanza. Kumungini ile si asubuhi, hata na wakati fulani fulani watu wanapendaka mbilibo ya asubuhi, si ndio? Lakini wewe tosha kumupya katikati ya watu. Bei ya ndizi bisamunyo ziko na bei mzuri, nunua bisamunyo we enyewe naamini njo Mungu atafanya na weye. Imani yako iumba na we maneno makubwa, watu washuhudie na washangaa. Nunua bisamunyo, nunua tandolo ita miziri. Batu banapendaka miziri, wanazani miziri kodawa. Pika mzuri boyo, ndizi, miziri, boyo. Nunua mapla ya plastiki kusoko pale, kalinga pilipili kidogo, tia juu ya sinia, pita na bisamuyo yako juu ya sinia. Ndizi, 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 ndizi. Watu wote wataka kuya, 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 kuya. Mambo ndani ya chakula yako iko damu ya Yesu. Nani panapenda damu ya Yesu? Nani panapenda damu ya Yesu? Ndani ya damu yako iko, ndani ya chakula yako iko afya ya Yesu. Yesu ananuka je? Yesu ananuka je? Yesu ananuka je? Chakula yako iko mtamu na uamini, chakula yako iko mtamu na mie ninapika ninangaa. Ya pili, kama unashindwa, tuko nataka kugundua na nyinyi siri mpya. Kumungini ile batu banajua kuchoma muhindi, batu banajua kukalinga bavite kumanjia. Nunua babula. Bei babula iko ngapi? 5000. Ingia kusoko, nunua miogo, nunua miogo, tengeneza bien pamoja na viazi, tia avocat ta mbegu 10 pale juu ya sinia, choma miogo yako pale. Bakili hata mimi napendaka muhogo wa kuchoma sana. Ndizi ya ba zelu yenye ko bien, choma pale. Kila taximan kunapita, Rebecca, bei ya miogo iko ngapi? 1000 francs. Leta ingine, tia kwa sachet. Bei ya avocat iko ngapi? 1500 francs. Tia kwa sachet. Franga na aja. Mwingine, hapa iko kutoka Cour des Gare kule ku parking. Mama mmoja anachomaka miogo kule. Kimbia wewe unaona mia moto. Iko kazi mpya. Wewe anja na kapitali ngapi? Wewe anja na kapitali ngapi? Taomba pesa ngapi? 10 000 francs ndio. Tena miogo yenye Mungu anakomtia udongo yetu vile ya kubarikiwa, miogo inakomea hivi hivi. Miogo mmoja unaweza tosha hata miogo, unapasula pasula hata tatu. We amini chakula yangu, miogo yangu iko mzuri. Amen. Batu bawezi kula kama occasion iko, nunua maji ya Rwenzori tia pale, takubumba kama bado pata glacière tia pale, batu batanunua. Wetakuwa mama ya kazi, wetabarikiwa. Katikati ya benye batakuwa natoa 100 dollars, wetakuwaka mmoja ya kutoa 100 dollars. Katikati ya wenye watatoa 50 dollars kwa habari njema, wetakuwaka mmoja. Nani anapenda kuwaka mmoja ya mwenye atatoa ta 200 dollars, ta 500 dollars, ta 100 dollars? Tuchapa mkono kwa utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Ujue ya kuwa Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki. Wale wote wanashindwa, hawana hata eka ya kuanja, wasimama juu, tunawaombea. Amen. Bwana yako anasemaka wewe usitumika. Bwana yako anasemaka wewe usitumika. Kweli, bwana yako yeko pale, ataweza kufanya na wewe maneno yote, atafanya yote maneno ingine. Naomba we mwenyewe mwenyewe, na wakati we naanja kazi mpya, kula vile na kiasi. Amen. Mara hiyo bachuzana chako satre bakuku paja yeko hivi hivi na ngaa kule, wiki yako nakutana na chuza ilo zibetia Ya kuku yele ngapi? Deliver. Wenda kula kapitali yote, kula na kiasi na uamini Mungu atanisaidia. Tengeneziana kwa sura yako wewe mwenyewe ujua una ngara. Basi tunatumika na muda, Mungu akitusaidia, shairi yetu ile tutakuwa na rejea na kuweza tafsiri zaidi, na Mungu atatuwezesha. Amen. Wangapi wanapenda watumika waanja kazi kutoka sasa, hapana kesho? Simama juu, unapita mbele hapa. Na wewe vile mtu mwenye unabaka na oga oga, shaka shaka, tumika kila mambo, usikuwa icho idoro nduba mambo kundu na tesa dona manduji na jiro fuse 40,000 francs mebo mazana kembo fore ye kombo anga njeto Mungu nironga lele na chike didi. Afanyaye kazi asione haya, Mungu atamubariki. Usikuwa mkopesha matoleo, usikuwa mkopesha ceinture. Kijana, jua kurepasser nguo. Kijana, jua numéro ya viatu yako, jua numéro ya chemise yako, jua numéro ya pantalon yako, chemise yako, veste yako. Usifika hata kumadhabahu na robe. Unajua robe? Mtu anafunga chemise hapa kushingo, chemise inashuka mpaka hapa, viatu ya kabambi kumuguu yake. Haleluya kanisa. Ceinture, wakati uko kijana, hautakunja ceinture kukiuno yako kama nyoka. Kutoka hapo nakunja, wewe nakunja mpaka huku. Amen. Munaona yangu namna inakaa? Munaona yangu namna inakaa? Nunua ceinture mzuri. Usinunua carton. Siku ingine kazi na kuonea itaenda katika, mambo inaenda furugana. Kijana, jua kutumika. Usiwe mtu ya kufanya suivi. Kupermanence hapa. Sio makelele iko tu. Iko bien, kumbe macho yake kuangalia kuchungu. Ah, nzuri. Yesu iko lorecho. Yesu, Yesu, no pata kumbe Yesu kwa tike ndilo. Ngaro kangu funja roni. Ya pili, ukiwa mama, ukiwa mtu, unapofika kwa mtu, komboa wakati. Mwenye unafika kwake, yeko na mke yake, yeko na mume yake, yeko na watoto. Gawa saa ya batu. Unapofika kwa mtu, chao Jonathan, Yesu kublocho. Walifika na 18h30, iko wakati mama yeko natayarisha hata batoto yake kwa chakula, kwa kukesha, kupanga mambo ya mume yake. Cho Yesu kublocho. Oimba Yesu kubloe. Ha, Yesu nakwaka mzuri, yeko ya ajabu, kitu yeye nafanya na mimi, haya ya robo saka. 19h nafika. Yesu kublocho. Icho ako ngaviro. Mama no sanso na ina chudu so chojo. Nge ni ka ba du do ni se do bona ro mangai, ando ke no sanga. Ni ba ma kundru ifunja, joni ba ngangbe ikori, joni ba ngake ikori, ni si ba na le ba ke, ni si ba na ke ba ke le na le ko konsu. Roni ke nyoi, kuro gbezi ke su ke pe na nga ma biro ko ni su ke na na magumu. Komboa wakati. Mnajua hata mie ninafika, nitafika kwa sababu nitakomboa muda. Nitaona sasa iko wakati mama yeko natayarisha watoto, mume yake, maneno yengine. Pale naomba ukomboa muda, usimungiza kumagumu. Anayekwaza na kukwazika wanafanya mambo ngapi? Sasa yetu tunaendelea karibu apôtre. Wale walikuwa na hitaji ya kazi, mnasimama, mnaomba. Unapita hapa mbele, anja shukuru Mungu, anja ona picha yako, jinsi wewe unaanza kazi, jinsi kazi yako inakomaa, jinsi wewe unaenda ukapala mwezi hii, miaka hii. Wengine wenye walikuwa wanaenda ukapala wataenda kukenya. Kama bado bado lia ile kwa haki yetu pamoja na oga ya Mungu. Tunataka wamama yote bakuwa wataximen. Hapana tu wanaume, hapana tu wa vijana, bamama bataximen, basichana bataximen, wanafanya taxi na moto yako.
Kuwa tunazungumzia.